Tupo kwenye nyakati ambazo kumekuwa na watumishi ambao wanachanganya mafunuo ya Mungu na mapepo. Sasa hawa lazima tushughulike nao, maana wanatumika kuharibu imani za watu. Na usichokifahamu ni kwamba unaweza kuwa umeokoka, Mungu yuko ndani, usipokuwa makini unaweza kuchukuliwa na maono na mafunuo ya mapepo, ukajikuta ama kwa kujua ama kwa kutokujua unaanza kumtumikia Ibilisi. Sasa leo kuna vitu kadha wa kadha nitazungumza vikiwahusu baadhi ya watumishi, aidha unaowafahamu ama usiowafahamu, kutumika na mapepo wakidai wanatumika na Mungu. Mtu anaibuka eti Bwana amenifunga nisinyoe nywele, wakitumia andiko la Samsoni, na sio kunyoa tu, hata kutana, Bwana amenifunga nisizitane. Kwa unakuta mtu yuko hapo nywele zimevululuka, utafikiri ni kitu cha namna gani, wanamsingizia Bwana. Sasa nisikilize, kulikuwa na connection ama na siri kati ya nywele za Samsoni na nguvu zake za mwilini, kwamba ili awe na nguvu zile alizokuwa akitumia kupiga maadui, nywele zilikuwa zinatakiwa kuwepo. Sasa nyakati zetu leo hatutafuti nguvu za mwilini, tunatafuta nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hazikai kwenye nywele, zinakuja kwa mtu na kukaa akiwa na bidii ya maombi, kumtafuta Mungu pamoja na kuishi maisha matakatifu. Kwa asibuke mtu akawadanganya kwamba eti Bwana ameleta ufunuo. Kwenye Agano Jipya hatufungwi na kitu chochote isipokuwa dhambi. Kwa hiyo asiwadanganye mtu eti nimefungwa nisinyoe nywele, nimefungwa nisinyoe ndevu, nimefungwa nisiongee na mtu, wakati sauti inatoka, alafu anadai eti Bwana amemfunga asiongee na mtu yoyote. Mwisho wa siku ndoa zinaharibika, kazi zinaharibika, huduma zinaharibika. Kwa nini? Eti nimefungwa nisiongee, alafu sauti inatoka. Huo ni unafiki. Kuna mtu mmoja wa hizi imani alinishangaza sana, eti Bwana amemwambia habari zangu, alafu nikamwambia niambie basi hizo habari, alafu anasema eti Bwana amenifunga kinywa nisiongee, na sauti inatoka, ila anasema Bwana ananizuia mdomo wangu nisiongee, mpaka nikashangaa. Sasa kama Mungu hataki uongee, alikwambia za nini? Hapo ndipo ninapokuja kujua kwamba sio kila anayemtaja Mungu ni Mungu wa mbinguni, sio kila anayemtaja Bwana ni Bwana wa mbinguni, kwa sababu haiwezekani Roho Mtakatifu akupe taarifa zangu za kunijenga, za kunisaidia, alafu akukamate mdomo akwambie usiseme, nitaongea pia na yeye mwenyewe. Sasa alikwambia weza nini? Wengine wanaibuka na mafunuo ya vyakula, nimeshawahi kuzungumza hapa. Kwa hiyo asitokee mtu akakudanganya eti kula ndizi iliyoiva sana ni dhambi, kutumia nyanya iliyoiva sana ni dhambi, kula chakula kilicholala ambacho umekihifadhi vizuri eti kinakutia unajisi. Asitokee mtu akawadanganya kwa habari ya masuala ya vyakula. Kikubwa, omba Roho Mtakatifu akae ndani yako, akupe macho ya rohoni, ufahamu chakula sahihi ambacho unaweza kula na chakula ambacho hutakiwi kutumia, kwa sababu wakati mwingine kuna siri za viumbe na maumbile ya kichawi katika ulimwengu wa roho kwenye baadhi ya vyakula. Sasa Roho Mtakatifu akiwepo, hakuna haya masheria haya wameweka kama masheria kwenye upande wa vyakula, wakati Biblia imesema ukienda sokoni we kula chochote kinachowekwa mbele yako bila kuuliza uliza, manake Mungu yuajua. Wengine kwenye upande wa mavazi, wanaume tuvae makanzu, wanawake tuvae majoo tu, si kimeenda kimerudi. Inafika mahali wanapata mpaka mandoto kwamba ili ufanikiwe kuingia mbinguni mwanaume lazima umevaa mavazi ya kanzu, acha suti, acha shati, acha suruali, vaa kanzu. Huu ni ushetani mkubwa, hauvumiliki na hatuwezi kuuacha, lazima tuukemee. Kikubwa, vaa mavazi yanayokusitiri, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, vaa mavazi yanayokusitiri. Asikubabaishe na rangi fulani, asikubabaishe sijui na muundo fulani, kimeenda kimerudi. Vaa mavazi ya kujistiri ambayo hata ukivaa hayaonyeshi maumbile. Jambo lingine la msingi, unajua kuna watu eti wanababaishwa na kunena kwa lugha kwamba ndo kigezo cha juu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Wanababaishwa na hicho kinachoitwa Roho Mtakatifu kinachoshuka kwenye baadhi ya makanisa ambayo yana misingi ya kipepo. Aise, nendeni kwenye makanisa ya mitume na manabii wa giza, mtakuta watu wananena kwa lugha, mtakuta watu wanabubujika mpaka wanagalagala chini, lakini kumbe ni roho za mapepo zimeingia ndani yao. Sasa Roho Mtakatifu yupo na kunena kwa lugha kwa kanisa kupo, lakini sio kila lugha zinazonenwa ni za Roho Mtakatifu, na sio kila roho anayedai ameshuka ni Roho Mtakatifu. Hawezi Roho Mtakatifu akashuka akaanza kukutembeza kama zombi. Unatoka kwenye ubinadamu wa kawaida, unakuwa ni kama likiumbe fulani, lupepo fulani hivi, mpaka watu wanashangaa huyu ni roho au ni mental problems. Na kuna wengine, kuna mmoja kwenye nyimbo fulani wameimba, Wanafika mwisho wa ile nyimbo, wanajifanya huyo roho wao wameshuka, wananena. Ndani tu ya sekunde chache wakakata, wakaanza kucheka, adhiifu kwamba walikuwa wananena kwa dhihaka, yani hawakuwa serious na kile ambacho wanakifanya. Sasa Roho Mtakatifu sio wa majaribio na Roho Mtakatifu sio wa namna hiyo. Tunawajua, tunawafahamu, acha tu tuwagonge kwa mujibu wa sheria, maana mnabagaza na kupoteza imani za watu. Lakini kitu kingine ni kwenye masuala mazima ya ubatizo. Wameibuka watu wanatisha watu. Sikia, kuna baadhi ya watumishi kwa sababu ya kutumika na mafunuo ya mapepo wakidhani ni Mungu, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, wamejikuta watu wengi sasa wanaishi chini ya hofu. Yaani imefika mahali kuna watu wapo makanisani wameokoka, lakini wanaogopa, wana hofu kubwa sana, na hawaamini kwamba Yesu akirudi hata wakati huu anaweza kuwanyakua. Yaani wamekuwa na hofu ya kuachwa, hofu ya unyakuo, kwamba ukifika tunaachwa. Na sio kwamba anaishi maisha ya dhambi, sio kwamba sio amefanya kitu gani, ni hayo mavazi fulani, ni hayo mautaratibu fulani, masheria fulani ya vyakula yaliyowekwa mpaka watu wanajikatia tamaa. Kwa inafika mahali mtu anaingia kwenye maombi ya toba ya kitu ambacho kimsingi sio dhambi, ila kwa sababu ametishwa, kwa watu wana hofu. Na ndio maana ukienda asilimia kubwa watu wengi wanaogopa. Na ndio maana likiibuka jitu fulani likasema unyakuo ni mwakani mwezi wa 6 tarehe 15, watu wanaanza kuingia kwenye toba ya kina wakidhani ni hicho, kwa sababu wamejawa na hofu. Maandiko yanasema mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini pia anasema Mungu hakutupa roho ya hofu, ya uoga, bali ametupa roho ya upendo na moyo wa kiasi. Sasa kwenye ubatizo kuna watu wanatisha wengine kwamba aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Au kina Moses Kulola walibatizwa ubatizo huo huo na sasa wako mbinguni. Wewe unaibuka na injili yako hivi karibuni unaanza kupotosha watu. Hatuwezi kufumba macho, tutakemea, tutagonga kwa mujibu wa sheria. Na hii topic ya ubatizo, Mungu anipe neema, nitakuja kuiongelea kipekee sana kwenye video kadha hapo zitakazokuja hapo mbele. Niweke sawa hapa, asikutishe mtu kwamba ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unakupeleka kuzimu. Wataongea mengi kwamba si miungu, si kimeenda kimerudi. Yesu mwenyewe alitamka na tutashughulika na hilo. God bless you. This is Prophet Justine. Shalom.